Naanza pole pole katika kaunti ya Mombasa ambapo namuona Francis Mtalaki. Ni kaunti ambayo kwa kweli imezungumziwa sana kipindi hiki cha virusi vya COVID kwa juhudi na jitihada ambazo zimekuwa zikiendeshwa na wadau tofauti tofauti wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Mombasa. Lakini bado kufikia jana ni kwamba pia ni kaunti ambayo maambukizi yanazidi kupatikana kwa kasi mno. Limeibua masuala mengi zaidi. Je, ni yapi ambayo kaunti inayafuatilia kuhakikisha kwamba hili halitashuhudiwa, angalau juhudi zao ziendelee kuzaa matunda?
Naam, Rashid, ni kwamba katika siku za hivi karibuni tumeona kwamba macho yote yameelekezwa katika kaunti hii ya Mombasa, na hususan kumekuwa na juhudi nyingi ambazo zimeweza kufanywa katika sehemu mbalimbali, kivukio cha Nyali, maeneo ya feri na sehemu mbalimbali katika kisiwa cha Mombasa. Lakini kulingana na vile visa ambavyo vimeweza kuripotiwa katika siku za hivi majuzi, na ikifikia kwa sasa zaidi ya visa 70 vimeweza kuripotiwa katika kaunti hii ya Mombasa, na changamoto kubwa imekuwa ni kwamba baadhi ya wakazi huenda hawatilii maanani swala hili, ambapo hata hapo jana kamishna wa kaunti Gilbert Kitiyo pamoja na gavana wa kaunti Mombasa walionekana kulalamikia swala hili. Manake wengi wanaona kwamba unapokuwa kisiwani, unapokuwa mjini, wengi utaona wamevaa barakoa, wengi wako na maski, wengi wanadumisha mita moja au mita moja na nusu, lakini unapokuwa nyanjani kama sehemu kama hapa nilipo katika eneo hili la Miritini, kuna changamoto, manake baadhi ya wakazi bado hawajaweza kulitilia maanani swala hili. Na kwa sasa lipo hamasisho ambalo linaendelezwa katika sehemu hii kwa ushirikiano na wahisani mbalimbali pamoja na shirika la bima kwa taifa NHIF kuhakikisha kwamba wameweza kuwahamasisha baadhi ya wakazi kuhusiana na virusi vya corona. Kama mkazi wewe, nieleze, kuna mambo mawili ambayo yanajitokeza. Unaingiwa na hofu endapo unaona kwamba visa vya kaunti hii ya Mombasa vinazidi kuongezeka.
Kwa majina naitwa Festo Kazola na mimi kama mkazi wa Mombasa niko na hofu. Idadi ya corona ya namba ya corona inayotangazwa katika mji huu wetu wa Mombasa inazidi kuongezeka kila kukicha. Na sisi kama wakazi wa Mombasa tumeanza kuingiwa na hofu kubwa. Ndiposa tumechukua fursa ya wengi wetu kufuata taratibu zilizowekwa na serikali za kuvaa barakoa, kuosha mikono na kujaribu kuepuka kutangamana kila mahali. Sasa kufikia hivi sasa tuko na hofu kwani swala hili linazidi kuwa nyeti.
Alafu sasa kuna swala la lockdown. Wewe kama mkazi unakubaliana nalo na sababu zako ni zipi?
Mimi kama mkazi wa Mombasa na kijana wa Mombasa kutoka eneo la Jomvu sikubaliani na swala la lockdown. Total lockdown kidogo sikubaliani nayo kwa sababu tayari ile lockdown iliyowekwa ya kutotoka nje na ndani ya Mombasa imeweza kutuweka katika hali ngumu ngumu. Kwa hivyo kama wakaazi na kama kijana tunahofia huenda kama swala la total lockdown litafuatiliwa na kutiliwa maanani, basi huenda likaleta maswala mengi. Manake tayari hivi sasa tuko katika hali ngumu. Sisi vijana pia tumepoteza kazi nyingi sana, na iwapo swala la total lockdown litachukuliwa, basi vijana tutazidi kudhoofika na hali zitazidi kuwa ngumu. Kwa hivyo mimi kama kijana sikubaliani na hilo swala la total lockdown.
Alafu tatizo liko wapi? Mjini mambo yako shwari, lakini mtaani watu wanapita tu, vijana wanacheza tu kama kawaida.
Tatizo liliko ni kwamba uhamasisho mwingi unaofanyika sehemu za mijini, sehemu za vitongojini humu ndani ndani, haswa mitaa ya mabanda, bado uhamasisho hujafika. Ndiposa tungeomba serikali kuu na serikali yetu ya kaunti zijaribu kuchukua hatua mwafaka kuingia huku chini mashinani, vijana waweze kuelezewa mambo haya na wayatilie maanani, kwani wengi wao bado wanapuuza na kufanya mambo yenye hayatakiwi.
Asante sana. Na ni mmoja wa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa akiweza kuzungumza nasi kuhusiana na swala hili ambalo katika kaunti hii ya Mombasa kumekuwa na ongezeko ya visa katika siku 4-5 hivi, ambapo kumekuwa na ongezeko, na kwa sasa idadi ya wale ambao wameripotiwa kuambukizwa virusi vya COVID-19 inafikia 79, na tunaposubiri tangazo la serikali huenda basi tutaweza kuangalia kwa karibu hii leo nambari ya kaunti ya Mombasa itakuwa ni ipi, na je, kutakuwa na utofauti wowote? Hayo yote ni katika siku ya leo ambapo wengi wanataraji kwamba huenda kaunti ya Mombasa ikaweza kubadili mkondo ambao umekuwa ukionyesha kwa siku 4 zilizopita. Rashid Abdalla,